Bwana Yesu asifiwe tena, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni siku ya nyingine tena Mungu ametupa, tunamshukuru kwa ajili ya wema wake na neema yake. Ikiwa ni katika somo lile lile, mwendelezo wa somo letu la ndoto, kujua kuhusu habari ya ndoto, ikiwa ni part 2, tunaendelea na somo letu linaloitwa ndoto. Tunakwenda kujifunza mengi, ikiwa sasa ndio tunakwenda kuanza rasmi katika part 2 hii kuhusu habari ya ndoto na kujifunza pia kusoma maandiko, tujue ilikuwaje au itakuwaje ili uweze kutimiza ndoto zako. Utapokutana na changamoto na mbalimbali, unatakiwa cha kwanza uwe umemtanguliza nani na iweje ili pia utimize ndoto yako na uweze kufanikisha ndoto yako. Basi ikiwa ni somo letu la pili, tutakwenda kufungua kitabu cha Mwanzo 37, tutakwenda kusoma kuanzia pale mstari wa 4 na pale mpaka pale tutakapoishia. Inasema hivi, tutasoma. Inasema, ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani. Kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa Yusufu aliota ndoto, lakini tunaona hapa ni kwamba aliota tu ndoto. Baada ya kuota ndoto akawahadisia ndugu zake, na tunaona kwamba alivyohadisia ndugu zake, ndugu zake walichukia na wakahuzunishwa pia kupitia ndoto hiyo. Wakachukia kwamba waliona kwamba ndugu yao kipindi kijacho huko mbele ndugu yao atakuja yani kuwamiliki, na maana ndugu yao atakuwa mkubwa, yani atakuwa mkubwa wa cheo, atakuwa na uwezo pengine wa kifedha. Wakachukia, wakaona kwamba hichi hakifai kwa wao walivyoona. Lakini tunaona ndoto hii haikutimia wakati ule, bali ilienda mpaka pale Yusufu kwamba ilifika. Kwa hapa tutasoma, maana maandiko ni marefu, nitaelezea maana ni maandiko ninayofahamu. Tunaona ndoto, Yusufu alikuja tena akaota ndoto nyingine. Akaota ndoto kwamba nyota na mwezi zinamuinamia. Ni ndugu zake wale wale aliona kwamba wanamuinamia. Na baada ya pale akaona hadi baba yake anamuinamia. Lakini tunaona baba yake baada ya ile pia baba yake na alikasirika, lakini baadaye alichukia, lakini baadaye ilibidi ahifadhi, japo ndugu zake walichukia, baba yake ilibidi ahifadhi ile ndoto. Akahifadhi akijua kwamba labda pengine itakuja kutimia. Na kweli Mungu ni mkubwa, ndoto hiyo ilikuja kutimia. Maana ndugu zake ilifika mahali, yaani ngoja sasa ni tuende nikakwambie kama we ndugu unayesikiliza sasa hivi somo hili. Mfano ndugu zako, kuna mtu au watu unaweza ukawahadisia ndoto yako, lakini katika kuwahadisia ndoto yako inaweza kuwa kuna vitu watakufanyia vibaya. Maana tunaona Yusufu baada ya kuhadisia ile ndoto ilifika mahali ndugu zake ilibidi sawa wapange njama, wakaenda wakamtupa shimoni. Lengo lao walikuwa wanataka kumuue. Na haikuishia hapo, katika kutaka kumuua wakaona hapa haitoshi, ikatokea mfanyabiashara fulani, wakaamua kumuuza kwa ule mfanyabiashara ambaye alikuwa anaitwa Potifa. Walipomuuza akampelekwa kule kwa Potifa, akaenda kuwa mtumwa wa Potifa. Baada ya kufika kwa Potifa kule, mke wa Potifa akaona ni kijana mzuri, anapendeza. Maana Yusufu alikuwa mzuri wa sura, lakini pia Yusufu alikuwa mzuri kwa sababu alikuwa anatenda yale yanayompendeza Mungu, alikuwa kijana ambaye ni mcha Mungu. Kwa hiyo Yusufu ilifika wakati Yusufu akafika mahali akaenda kule mke wa Potifa alipomtamani, akataka kufanya naye Mambo ambayo hayampendezi Mungu. Yusufu ikabidi akimbie. Baada ya kukimbia akaenda akawekwa gerezani. Tunaona kwamba mabaya yalimpata Yusufu. Alitupwa shimoni, haikutosha, ikabidi auzwe, haikutosha, akafika kule utumwani, akaenda mke wa bosi wake akamtamani, haikuishia hapo. Yusufu bado akanani, bado Yusufu ikabidi Yep. Tunaona Yusufu baada ya Yusufu kuingizwa gerezani kule, akakaa kule gerezani kwa kipindi cha miaka na miaka, akakaa kule gerezani. Baada ya kukaa gerezani, bado Yusufu ana ile ndoto yake na anaamini kwa siku ile ndoto itakuja kutimia. Lakini tunajifunza nini kwa watu wa leo? Pengine una rafiki zako au pengine unao ndugu zako ambao pengine unawaamini kabisa na unawaambiaga kuhusu habari ya mambo yako, au unataka kuna kitu, kuna mahali unatamani kufika na unakuwa unawashirikisha mambo yako. Unaonaje leo hii kawa na wewe ndio kama Yusufu wa leo? Yusufu wa leo unapitia katika changamoto, unafika mahali ndugu zako wale ambao ndio unatamani kama wangekutia moyo, wanakukatisha tamaa. So kukukatisha tu tamaa, wanakufanyia hata mambo ambayo hayafai. Wanaamua kukuuza au kukufanyia mambo ambayo ni ya ajabu ambayo mpaka mwenyewe unashangaa. Lakini tunaona katika kupitia hayo hayo, yani haijalishi unapitia kwenye magumu ya namna gani, inabidi uendelee kusimama katika ndoto yako. Maana inaweza kuwa wanakufanyia vile ndio kutimiza ndoto yako, yani ndio katika lengo la kutimiza ndoto yako. Maana tunaona kama Yusufu hakuuzwa kwa Potifa, Yusufu asingeweza kutimiza ndoto yake. Maana Yusufu alitimiza ndoto yake kweli, kwa sababu jiulize, baada ya Yusufu kutoka kwao akauzwa kule kwa Potifa, Yusufu sawa alikaa gerezani, lakini ilifika mahali Yusufu akatoka gerezani. Na baada ya Yusufu kutoka gerezani, alikuwa akawekwa kuwa mkuu katika mali zile za bosi wake katika Misri. Alivyowekwa kuwa mkuu wa kila kitu, mpaka mazao akawa ndio yeye na nini. Tunaona kwamba kipindi kile njaa iliposhika, Yusufu akawa ana uwezo kwa sababu akapewa mamlaka juu ya ile nchi yote. Tunaona kwamba kama alipewa mamlaka, hata wewe siku ya leo pengine unapitia hali kama hiyo ya Yusufu, kwamba ndugu zako hawakuelewi, ndugu zako labda pengine wanakukatisha tamaa katika ndoto yako, lakini katika kukatisha ndoto yako endelea kusimama na Mungu, maana ambaye amekupa ndoto hiyo ni Mungu, na kama ni Mungu ndo amekupa ndoto hiyo, endelea kushikamana na Mungu, endelea kumtumaini Mungu, endelea kumtegemea Mungu, endelea kumuishia Mungu, endelea kusimama na Mungu na kuzidi kuiombea ndoto yako ipate kutimia. Kwa sababu Yusufu alikuwa gerezani sawa, lakini bado alikuwa na ndoto. Yusufu alitupwa shimoni sawa, lakini bado alikuwa na ndoto, na akaendelea kumtumaini Mungu akiwa anaamini kabisa kwamba ndoto yake iko siku itatimia. Ndoto yake iko siku itatimia. Hata wewe ndugu yangu, ndoto yako iko siku itatimia. Cha msingi ni kumwamini Mungu na kumtegemea Bwana na kuzidi kusimama na Mungu na kuzidi kuishika imani yako kisawasawa. Kwa hiyo wewe niendelea kumtegemea Mungu na kumtumaini Mungu. Na kama hujaokoka, unakupasa uokoke ili uweze kutimiza pia ndoto zako. Na saa hii kama unanisikiliza, unaweza kufuatisha maneno haya pamoja na mimi. Sema, E Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, ninatubu leo maovu yangu yote niliyoyafanya kwa kujua hata kwa kutokujua. Ninaomba Yesu unisamee, unioshe kabisa kwa damu yako, ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima. Ninakukubali wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Basi ukishampokea tu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inakuwa umejiungamanisha na yeye. Kwa hiyo ndoto yako lazima utimie. Tukutane katika part 3 ya ndoto. Ikiwa hii ni PHTV, subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote.